Yes, habari gani mwana michezo, karibu katika dondoo za michezo. Hii ni Rabbi TV, kisima cha maarifa. Tunazidi kukujuza na kujaza maarifa. Kubwa zaidi hapa tunakujaza maarifa kuhusiana na futiboli. Nazungumzia kandanda ambalo ni kipenzi cha wadau wengi. Watu wengi wanapenda soka kwa sababu linawapa furaha pengine kuliko vitu vingine zaidi. Unaweza kuzungumzia mziki, lakini football ama mpira wa miguu umeweza kupewa kipaumbele kikubwa zaidi. Niko na mchambuzi Pancras hapa, tutaweza kuchambua na kududuza. Huu ni mwendelezo wa habari na matukio ambapo tunaitazamia kubwa Taifa Stars kuelekea mchezo wake wa hapo kesho ambapo watakuwa wanamenyana ama kuchuana dhidi ya Ethiopia. Ni mchezo wa kufuzu katika AFCON. Nasema michezo ya AFCON. Napozungumzia AFCON kwa faida ya mtazamaji ni michuano ya Afrika, michuano ya mataifa ya Afrika ambayo itachezwa kule Morocco. Taifa Stars katika kundi yuko na Guinea pamoja na yuko pamoja na Ethiopia. Watacheza mchezo huo kesho. Niko na Pancras mkali wa Demba Afrika Mashariki, Onesmo Ngaiza, niko hapa kuchakata. Pancras, pengine utakuwa ni mchezo wa namna gani tukianzia hapo kulingana na takwimu ambazo unaziona za Taifa Stars?
Ukiangalia kwenye makaratasi Taifa Stars amemzidi kwa kiasi kikubwa kidogo, lakini sio sana. Amemzidi Ethiopia kwenye zile rank za FIFA. Lakini miongoni mwa mechi ambazo nimezitazama chache za Ethiopia, Ethiopia ni watu ambao wanapenda kucheza mpira, yani wanaenjoy kupiga pasi, wanaenjoy kumiliki mpira. Na ukiangalia maumbo ya wachezaji wa Ethiopia sio makubwa sana, kwamba wana maumbo madogo, lakini ni wazuri sana kuficha mpira. Kwa hiyo kama kwa ule mpira ambao Tanzania tunautumia ile power play yetu tunapokuwa tunacheza, kwamba kuna namna utaenda kuona kwamba wanaenda kukutana na mchezo mgumu kiasi, lakini sio sana. Ni mchezo mgumu kiasi kwa sababu Taifa Stars tunacheza power play, lakini Ethiopia wanacheza soft ball, kwamba wanaenjoy kucheza mpira. Kwa hiyo unaona kuna namna kutakuwa kuna mazambi mengi sana Taifa Stars watakuwa wanasababisha, kwa sababu Ethiopia ni wale watu ambao wanajua kuficha mpira. Ni watu ambao wanajua kuficha mpira na wanaenjoy sana kucheza mpira kuliko kutafuta matokeo ya jumla. Lakini binafsi naona kwa kikosi cha Taifa Stars Bwana Hemed Morocco alivyokuwa amekiita kwamba ameangalia katika kila nyanja. Ameita safu ya ulinzi bora ambao ukizungumzia wale mabeki bora wa Tanzania kwenye ligi kuu Tanzania bara wapo pale. Pia unazungumzia wachezaji ambao wamefanya bora sana kwenye timu zao mbalimbali kimataifa.
Kimataifa pia.
Pia unamzungumzia Novatus Dismas, Kachwele, kwamba unaona ni wachezaji ambao ni wachezaji wa kulipwa, wamefanya bora sana kwenye timu zao. Lakini kwenye eneo la viungo kuna mtu kama Himid Mao Mkami, Mudathir Yahya Abbas. Kwa unaona kwamba Tanzania wana kikosi kizuri ambacho tayari unaona kwamba tayari kwamba kimejiandaa kwenda kupambana kwenye hii pre-season cha fupi ambayo unaweza kusema pre-season ambayo wamejiandaa kwenda kucheza mechi yao na Ethiopia, kwamba unaona kuna namna, mimi nina matumaini na timu yangu, timu ya Taifa Stars inaenda kwenda kufanya bora kwa sababu ya wachezaji ambao aina ya wachezaji ambao wamewaita. Watu wengi wanauliza, mbona Mbwana Ali Samatta sijamuona kwenye kikosi, Simon Figodi Msuva sijamuona kwenye kikosi, kwamba timu inaweza kupata matokeo ya namna gani? Lakini kuna kitu ambacho Taifa Stars wanapaswa kukumbuka. Tumeenda kupata matokeo dhidi ya Zambia kwamba Mbwana Ali Samatta hayupo. Simon Happygod Msuva tunamwona kwenye dakika chache anaingia kwenda kucheza, lakini Taifa Stars ilipata matokeo na mchezaji unaweza kusema anacheza kwenye vilabu timu za kati. Kwa mfano ilikuwa ni KMC kama sikosei. Waziri John anatokea kwenye timu ya KMC, anapokea pasi safi kutoka Mudathir Yahya, anascore bao. Kwa hiyo mimi naona hichi kitu ambacho kinatakiwa kutengeneza wachezaji ambao wanaweza kudumu kwenye kikosi kwa muda mrefu kwa sababu ya umri wao ambao wanao. Unamzungumzia mtu kama Clement Mzize, Waziri Junior, wana umri mdogo ambao wana nafasi kubwa ya kucheza kwenye kikosi cha timu ya taifa. Yes.
Pengine Pancras, kwa watu wanavyotazamia mchezo huu utakuwa ni mchezo ambao wanatarajia ushindi. Pengine kuna namna ambavyo Taifa Stars inabidi wawe makini kuangalia wanaweza kupoteza, kwa sababu michezo hii mpira wa miguu na matokeo mengi, na ukitazama kuna baadhi ya michezo ambayo inaamuliwa. Juzi tumeshuhudia ligi kuu ya England, Bournemouth pamoja na Southampton, matokeo yanabadilika katika dakika za jioni kabisa, na matokeo hubadilika na kuwa ndivyo sivyo kabisa. Pengine unawapa tahadhari gani kuelekea mchezo huu dhidi ya Ethiopia?
Miongoni mwa watu ambao wanaujua mchezo huu ni mgumu au sio mgumu, kocha na wachezaji wake. Lakini sisi mashabiki Hatuangaliagi kwamba huu ni mchezo mgumu kiasi gani kwa timu ambayo inacheza, kwamba wanahitaji matokeo tu, hawajui kwenye mechi gani ni ngumu au mechi gani sio ngumu. Lakini katika kitu ambacho wachezaji wanapaswa kuwa nayo, wao wawe na ile fighting mentality kwamba hiyo ndio itakayowasaidia wao kupata matokeo.
Mentality.
Lakini kwamba unaingia uwanjani unasema kwamba hii Ethiopia ni timu ndogo kwetu, mchezaji hupaswi kusema hicho kitu, lakini wewe una mentality ya kupambana zaidi. Timu ndogo utaenda kuitazama ukiwa kwenye pitch, sio nje ya uwanja kwamba unasema Ethiopia ni timu ndogo. Lakini wachezaji wanapaswa kusema Ethiopia ni timu ndogo kwenye pitch. Tayari wameshamuona kwamba Ethiopia anacheza namna gani, umemfunga mabao mangapi, ndio unakuwa una ile nafasi ya kusema kwamba Ethiopia ni timu ndogo baada ya kumnyuka mabao mengi uwanjani. Lakini hawastahili kuwa saizi na ile mentality kwamba kusema Ethiopia ni timu ndogo, kwamba tunaenda kucheza kwa kurelax. No, mchezo ni mpira wa makosa, kwamba unaweza kufanya kosa moja, Ethiopia akapata bao na wakashinda kusawazisha, tayari biashara inakuwa ngumu tayari wewe kwenda kwenye kufuzu kwenye hatua inayofuata, kwa sababu tumeona katika kitu ambacho kilitusumbua kwenye msimu uliopita wa kufuzu kuelekea AFCON ni kusubiri kufuzu dakika za jioni, ambao tulienda kufuzu kwenye mchezo mgumu, wakati tulikuwa tuna uwezo wa kumaliza mchezo nyumbani dhidi ya Uganda, wakati tulikuwa tumemfunga Uganda ugenini. Kitu ambacho kilibakia ni sisi kupata pointi moja nyumbani au kumfunga tena Uganda, lakini wachezaji wetu kuna namna unaweza kusema walipambana katika kadiri ya uwezo wao, lakini mpira una matokeo matatu, wakashinda kupata matokeo nyumbani, ikatubidi tukatafute matokeo magumu zaidi ugenini. Yes.
Mapema jana Mohamed Hussein, tunasema mchezaji mwandamizi katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania, amezungumza kwamba wamekuwa na mwendelezo mzuri katika timu ya taifa na wamekuwa wakifanya vizuri. Unakumbuka mara ya mwisho mechi yao walikuwa dhidi ya Zambia, wanafunga bao safi kabisa Waziri Junior. Pengine mwendelezo walionao huu wanaweza kuendeleza katika timu ya Ethiopia na mchezo mwingine dhidi ya Guinea, ama kuna namna ambavyo wanahitaji kuswitch mifumo na kutumia spaces.
Katika kitu ambacho kilichopo ambacho kinatakiwa kuwa nacho wachezaji, fighting mentality ambao walikuwa wameitumia dhidi ya Zambia waongeze tu kidogo, kwa sababu katika miongoni mwa michezo mgumu ambao tulikutana nao ni ule mchezo wa Zambia. Tumekutana naye mara mbili, ya kwanza tukasale naye, ya pili tukashinda. Kwa unaona kuna namna wanapaswa kuongeza nguvu zaidi, kwa sababu ule mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini sasa hizi katika mentality yao wanafikiria Ethiopia sio mgumu kama Zambia, kwa sababu zile lenki za FIFA, kwamba unaona Ethiopia ni sio mgumu kama Zambia, lakini wanapaswa kuongeza mentality ya upambanaji zaidi ili kujihakikishia nafasi ya kufuzu mapema, tofauti na hali ngumu ambayo tulikuwa tumeimaliza kwenye msimu ulioisha.
Pengine labda kama unatazama, baadhi ya comments zimekuwa nyingi kweli kweli kuhusu huu mchezo wa kesho. Pengine nini ambacho unawaambia Watanzania pengine na wachezaji ambao wanaweza kusikiliza na kutazama Rabbi TV, nini ambacho kinatakiwa kifanyike kwa ajili ya kuboresha wapi na nini ambacho unaweza kuwa hasa kwa ukubwa zaidi?
Wachezaji nao ni binadamu, kwa sometimes wanahitaji sifa. Hizo sifa hazitoki sehemu nyingine yoyote zaidi kwa sisi mashabiki. Tunapaswa kujitokeza kwa wingi sana kwenda uwanjani, kwenda kuisupport timu yetu. Haijalishi kwamba itapata matokeo kiasi gani, lakini ni kuwapa wachezaji moyo kwamba hicho mlichokifanya ndicho mnachotakiwa kukifanya zaidi, kwamba kama unashinda basi endelea kushinda zaidi, kama kuna makosa basi watajua kwamba tumekosea, kwamba kuna watu wanatudai zaidi pale jukwani. Kwa kuujaza uwanja ndio chachu mojawapo ya wachezaji kwenda kutoa kitu kizuri uwanjani. Yes.
Naam, tumeweza kuchagiza na kutazama ambavyo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambapo kesho kitakuwa na mchezo wake dhidi ya Ethiopia, mchezo wa kufuzu kuelekea michuano ya mataifa ya Afrika kule Morocco. Pengine tumeweza kutazama na kuchagiza. Wewe andika hapo kwenye comment yako nini ambacho unatazama ambacho timu ya taifa ya Tanzania inatakiwa kukifanya, na pengine dua na kheri ziwe kwa Taifa Stars. Mimi ni mkali wa dimba Afrika Mashariki na Kati, Onesmo Ngaiza. Nilikuwa na Pancras hapa, mchambuzi akiweza kuchagiza na kutazama na kuzungumza ambavyo anakitazama kikosi. Shukran sana, wakati nyingine.